Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa hatua hii, kwa maana ya mawakili wangu kwa hatua hii ya hili shauri ambalo lililoletwa, ambako kwa muda mrefu kumekuwa na marumbano ya kisheria yaliyokuwa yakiendelea kabla ya kesi ya msingi kusikilizwa. Na hapa nataka kuweka kilia kwamba mpaka hapa kesi ya msingi juu ya malalamiko niliyoyaleta mahakamani haijaanza kusikilizwa, na ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Kilichokuwa kinazungumzwa ni mapingamizi tu ya kisheria, whether isikilizwe au isisikilizwe. Ndio hayo yaliyokuwa yanaendelea. Sasa katika hili shauri ambalo limemaliza kusomwa hapa na Jaji Mbagwa, ambapo kwanza lilikuwa lisomwe tarehe 11 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe 11 ilikuwa lisomwe maamuzi yake ya awali kwa ajili ya shauri hili. Bahati mbaya akawa na dharura akashindwa kusoma shauri hilo. Lakini pia shauri hili lilikuwa lisomwe tarehe 18 mwezi wa 10. Tarehe 18 mwezi wa 10. Bahati mbaya alikuja akatueleza kwamba pia kwamba ameshindwa kukamilisha kuandika hukumu yake, na sisi tukasema sawa. Ikapangwa tarehe 24 ambayo ndio leo amekuja kusoma hukumu yake. Mimi nataka kusema kwamba jaji amefanya kazi yake, amekamilisha, amesoma hukumu yake kwa maana ya hukumu ya awali juu ya shauri hili kwamba lisikilizwe na mahakama au lisisikilizwe na mahakama, na kama ambavyo wameongea mawakili wa pande zote mbili kwamba according to maamuzi yake, kwa kulingana na maamuzi yake anasema kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza malalamiko haya. Sasa kwa sababu kama nilivyosema kwamba jaji amefanya kazi yake, amemaliza na utaratibu wa kawaida unafahamika. Kwa hiyo natumia nafasi hii tu kwa kifupi kabisa kuwaelekeza, na nimeshasema kazi nzuri ambayo imefanywa na mawakili wangu katika hili swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakiongozwa na kiongozi wao Dr. Shala, ambako toka tulivyolianza hili swala mwezi wa 8 na mpaka leo hii walau limefikia hii hatua lililofikia. Ninachotaka kusema katika huu muda mfupi, kwa sababu bado naamini kwamba milango ya mahakama inafungulika. Naamini kabisa kwamba mahakama hii kuu imesema milango yake haifunguki, basi nawaelekeza mawakili wangu sasa hivi kwa haraka sana wakutane sasa hivi, na bahati nzuri tumeelezwa ni nusu saa tu, ile judgment, ile hukumu tutakuwa tumekabidhiwa. Waichukue hukumu hiyo waende wakakae tu, na baadaye nitakaa nao leo leo, kwa maana ya kwamba tukate rufaa mara moja kwa ajili ya kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nawaagiza hilo, wakutane haraka sana, tufanye assessment, tufanye tathmini, tufanye uchambuzi wa kina. Ni judgment ambayo imesomwa kwa zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo kucapture kila eneo kwa sasa hivi inaweza ikawa shida kidogo, lakini tumesikiliza mwanzo mwisho na maudhui yake yote tumesikiliza vizuri. Ninachowaelekeza tu ni kwamba waipate hiyo judgment, kwa sababu tuliahidiwa nusu saa na nusu saa ni karibia inaisha. Wakitoka tu hapa wakachukue hiyo hukumu, na baada ya kuichukua hiyo hukumu, jopo la mawakili wangu wote wakutane sasa hivi wafanye uchambuzi, na baadaye nitakutana nao mimi leo leo, na baadaye watayarishe hiyo rufaa kwa ajili ya kwenda mahakama kuu. Ninachotaka kusema, kama nchi yetu hii ni nchi yetu, Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Ni lazima kila jambo tunaloona kwamba linahitaji kushughulikiwa kikamilifu lishughulikiwe kikamilifu. Mahakama hii imemaliza kazi yake, tunaenda mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa itafanya uchambuzi, na kesi hii naamini itakuwa ni somo kubwa kwa mamlaka za kibunge, itakuwa ni somo kubwa kwa mamlaka za serikali, itakuwa ni somo kubwa pia kwa Watanzania. Kwa hiyo ninachotaka niseme kwamba kwa sababu tumefikia hii hatua iliyofikia, na mimi niko very confidently kwamba nimeleta kesi hii, na ukishaleta kesi actually unachofanya unamruhusu au hauna control ya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ambayo yanayopokelewa, kinachobaki sasa, tumeshapokea sisi maamuzi ambayo yametolewa na hii mahakama kuu. Kwa hiyo safari inayobaki sasa ni safari ya kuondoka kwenda kuomba kufunguliwa milango ya mahakama ya rufaa ili jambo hili liweze kujadiliwa, ili jambo hili liweze kufika kujadiliwa, ili hoja nilizoziainisha katika malalamiko yangu baada ya kuwa nimeondolewa bungeni kwa siku 15 yafike katika level ile ya kujadiliwa, na sio katika hii level ya mapingamizi kwamba unaambiwa kwamba huwezi kuendelea, kesi yako inaishia hapa. Hapana, tutaendelea kugonga milango ya mahakama ili milango ya mahakama ifunguliwe Na baada ya kufunguliwa milango ya mahakama tuweze kueleza sasa kwa kina nini kilichotokea, mazingira gani ambayo yalipelekea mimi kuondolewa bungeni, niliondolewa kwa haki au si kwa haki, na majadiliano hayo hasa ndiyo yatakayoweza kufungua na watu kufahamu kwa kina nini hasa ambacho nilichokipeleka mahakamani.